Babylonian system haitaki watu wajinga, watu ambao they know how to talk. Chuoni ukienda hujifunzi kuongea, wanakufundisha, wanakukaririsha. Na ndio maana wanakuambia baada ya kumaliza chuo ujiunge na VETA, kwa sababu akili yako ni butu. Tunaenda tena na wapi? Na VETA. So haina maana ya kwenda chuo kikuu. Tukimaliza form 4 bora twende VETA. Yes. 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 Lazima tuelewe namna gani tutatumia akili zetu. Kama kanisa halitafundisha washirika namna ya kutumia akili, I'm telling you, kizazi kitakachokuwepo tutakuwepo na washirika hawana ajira kanisani. Washirika hawajui namna ya kuendesha maisha yao. Washirika wanakuja kanisani wanatia huruma, wanalia, and they don't know what to eat. Kuna watu watakuwa wanakuja wazuri, warembo, na ndio maana Sodoma na Gomora inakimbilia duniani tena. Kwa nini? Kwa sababu system ina demand. Kama huna kitu unaweza ukatumia nyuma yako. Yeah. Yeah. Sasa lazima ujue ili kukwepa hii mifumo kitu gani uwe nacho. Na hapa nipo nakupa weapon. Unanielewa ninachoongea? I'm here and I'm giving you weapon. Unasoma miaka 3 ukimaliza, ni kitu gani kitakusaidia mtaani? Utakuja mtaani, listen to me, utakutana sijui na sijui laws sijui za nini hazifanyi kazi. Unasoma kule vitu tunazo havifanyi kazi. Do you understand? Haya mambo yote ambao unakaa sijui unasema nini, sijui environmental what. Environment anasema saizi tumejaa kwenye environmental. Yes. Watu 2000 wana apply nafasi tatu za kazi. 2000. 3800 watu 20. Imagine. Kwa nini wasikudemand kwamba tulale wote? Kwa hiyo watu wameshapanga foleni. Wiki hiyo ni bosi anaingia mchana, jioni mwanamke mwingine, asubuhi, ili angalau upate kazi. Now, hiyo ni system. Ni system ambayo inawalazimisha watu waingie kwenye mfumo wa uovu. Sasa maana yake kama hautakuwa smart enough, kuna mahali utakwama. Kuna mahali hautatoboa. Na nisikilize, nisikilize, nisikilize. Unahitaji kuwa mwerevu. Learn how to speak. Jifunze namna ya kuongea. Jifunze namna ya kupanga maneno yako. Jifunze namna ya kuingia na kutoka. Unaingia kwenye, na upo chuo kikuu, this time you can do business. Be smart. Utarudi nyumbani mwako kwako kwa baba yako, utampelekea cheti, baadaye ataanza kuomba hela. Hauna kazi. Inahitaji watu wenye akili. You must learn how to use your brain very well. Unajua pastor sio anatufundisha nini? Si bora tumekuja kwenye uamsho, tunataka tuanze kunena kwa lugha. Come on, I'm here to teach you what it takes for you to be revived. Kuna watu ambao wanasema, unajua baba, tulijua tukija hapa tutasema moto ushuke, kuna nguvu za Bwana. Then watu wanataka wajiandae kuokotana hapa. Listen to me. Ukishaokotwa chini uwe na hera. Ukishaokotwa chini kuwe na gari kubwa zuri linakusubiri nje. Ukishaokotwa chini uwe na nyumba nzuri unaenda kulala. Now the system teaches kwamba tukija kanisani basi tuwe hivyo hivyo. Hiyo ni system. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I want you to understand. Kitu gani kitakupeleka juu? Kitu gani kitakufanya uwe smart? Ni very bad watu wa dunia. Na ndicho ambacho sometimes it pains me. Naambia Mungu use me. Namwambia Bwana nitumie. Why? Kwa sababu tupo kwenye system ambazo unakuta mtu hana kitu chochote kichwani. Na huyo ndiye ambaye anakutawala. Kwa sababu yuko well favored. Kwa sababu that's why you need to be very smart. Tupo kwenye system ambazo kama mtu unajidai unajua kunena kwa lugha tu wanakuita umechanganyikiwa. Umeelewa ninachoongea?
Ukienda kwenye serikali, Daniel alikuwa ananena kwa lugha kuliko wote. Na maandiko yanasema alikuwa akiomba mara 3 kwa siku. Anafungua na madirisha. Lakini Daniel alikuwa ndo wisest than all. Daniel ukikutana naye anavyoongea, utatamani huyu jamaa aendelee kuongea. Umeelewa ninachoongea? Achana nao wanaoongea wanaita press conference. Zamani hizo Daniel ndo alikuwa akiita press conference. Watu wanakubali, mapapalazi wote wanasema Daniel amesemaje? Daniel amesemaje? Mfalme mwenyewe anatafuta anasema Daniel anasemaje? Ifike level president awe anasikiliza mahusia ya pastor fulani. Bila mahusia ya pastor fulani hamove. Now it take wisdom. It take wisdom. Kwa sababu kilichomfanya Daniel asikilizwe ni werevu. Werevu. Na I want to tell you as a church, kama kanisa tutaacha serikali iende tu, tutaacha wanasiasa waende tu, wafanyabiashara waende tu, kanisa litapotea, kwa sababu litakuwa na watu wa hovyo kanisani. Kwa sababu hao wanasiasa ndo washirika kanisani, hao wafanyabiashara ndo washirika kanisani. In fact, hauwezi ukatenganisha kati ya serikali na Mungu. Kwa hiyo kama kanisa halitakuwa na akili, halitakuwa revived. Kulikuwa na vijana wanne tu waliokuwa wamebeba uamsho in those days. Wale watu ndo waliokuwa wameipindua Babeli. Nisikilize, wale jamaa hawakuwa prophets. Unajua Daniel mwenyewe hakuwa hajiiti prophet, kwa sababu alikuwa hajielewi kama ni prophet, ila alikuwa na gift of vision. Na ndio maana kitabu cha Daniel kinaitwa Daniel, akiitwi nabii Daniel. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ni sisi tu kizazi chetu huku tuna mbwembwe nyingi, hatuna majibu kwenye serikali, hatuna majibu kwenye jamii, lakini we bearing big names. Prophet and apostle. Alafu prophet and apostle anasubiria posho ya mfalme. I will show you. Daniel alikuwa bold kukataa posho ya mfalme. System ina demand hawa watu wapewe posho. Ukiona wanasema kuna fungu limetengwa, wapewe wacheza mpira. Tunatafuta influence. Remember, it is Babylonian system. Wapewe posho ya mfalme. Wale wasanii wapewe posho ya mfalme. Now it is the system that call people. Ile ni mifumo inayowafanya watu wakae kuwa align na mifumo ya Babeli. Sasa ili Daniel atembee kwenye mifumo ya Mungu, akakimbia kwenye posho ya mfalme. Wangapi wananielewa? Na posho ambayo tunaizungumzia kwenye kizazi chetu ni pesa. Posho sio tena chakula. No, ukienda pale kuna bahasha. Tunakupa bahasha milioni 2. Now, baada ya kupewa umealign kwenye mifumo. Now it demand a revived mind. Roho Mtakatifu nipe hekima. Daniel anataka kuwa kinywa cha Mungu kwenye kizazi chake. Kitu pekee ambacho Daniel alikidemand, anasema no, no, I don't need this. I don't need this. Mifumo ya Babeli ina demand vitu vya jinsi. Tuangalie tumalizie, kwa sababu hapa tusipo nani tutaishia hapa. Twende taratibu. Werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu. Maana yake they are smart, educated. Wangapi wananielewa? Soma ujue kuna mifumo inatakiwa kuenda kushikiliwa. So usisome tu kwa sababu I want to study. Usisome ukamaliza ukasema unajua nina degree. Nikwambie ukweli, toka miaka 2015 kama sijakosea, watu waliacha kuajiriwa direct baada ya kumaliza chuo. Umeelewa? So imagine toka 2015 mpaka sasa ni miaka mingapi? Almost 10 years. Tunamaliza chuo sisi, mifumo hiyo inaanza 10 years ago. Unanielewa ninachoongea?
Unanielewa? Maana yake we unayekuja sasa hivi kuna vitu extra vitakuwa demanded kwako. Hey, umenielewa ninachoongea? Sema I'm revived. Paza, I'm revived. Nikwambie ukweli, yani unayeongea na unayehubiri hapa niko revived, well revived. Umenielewa ninachoongea? Ili kanisa liko well revived. Wewe hapo uko well revived. Wewe sio vuvuzela, wewe uko very smart. Do you know why I'm preaching this? I'm preaching this to the smartest people. Wewe ni mtu ambaye uko demanded sana na hii serikali. Uko demanded sana na hii nchi. Uko demanded sana na wafanyabiashara. So there is a way you must be well prepared. So I don't teach you like nafanya. No, no, no. Nileteni vijana. Leteni vijana. Kwa nini vijana? Then even God himself anasema nao nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili. Wazee wataota ndoto, lakini vijana hapana, sitawapa ndoto, nitawapa maono. So baada ya kumwaga roho hajasema vijana wangu watanena kwa lugha. Hajasema vijana wangu wataanza kuponya wagonjwa. Kwenye Yoeli alichoona anasema baada ya watu kujaa roho watakuwa na uwezo wa kuona mambo, watakuwa na uwezo wa kuona biashara, watakuwa na uwezo wa kuingia kwenye masoko na kuinfluence masoko. Now you will understand we need the people of vision. Mmeelewa ninachoongea? Revival ambayo Mungu anaiongea kwenye Joel ambayo itatokea kwenye last days inakuwa ni revival isiyo ya kawaida, kwa sababu watu watakaa kwenye serikali wamejaa Roho Mtakatifu and they are influencing the government. Umeelewa ninachoongea? That's why revival in those days kwenye Old Covenant haikuwa revival kama ya leo ambayo watu wanakusanyika makanisani. Revival in those days ilikuwa ni mfalme anatafuta nabii na pasipo nabii hawezi kumove. Umeelewa ninachoongea? Wafanyabiashara wanatafuta manabii na bila manabii hawamove. It was a revival of those days. Hiyo ndo revival ambayo tunaitafuta. Kuna mlokole mmoja anatafutwa na kampuni fulani, bila yeye hiyo kampuni haiendi. Sio tena only speaking in tongues. After speaking in tongues, you must give answers to your generation. After speaking in tongues, you must give answers to the government. After speaking in tongues, you must give answers to the palace. Safari zako za ikulu ni kutoa majibu, siwe ni kutoa majibu. Elisha in those days alikuwa ni prophet. Wakati wa njaa Elisha ndo anatoa jibu, anaelekeza, anasema wakati kama huu kesho nchi itabadilika, uchumi utabadilika. So by the prophecy ana influence ile economy ya taifa. Mmenielewa ninachoongea? Achana na ile kusema tu just we are speaking in tongues. What do we influence now? What do we influence? Mbona system zote tumewachia watu ambao hawaeleweki? Tumeokoka ni kweli, lakini mbona system zote tumewachia watu ambao hawaeleweki? Kani? Why? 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 Ask your neighbor why. Ask your neighbor why. Mwambie wewe ni mzee, wewe ni kijana. Mwambie wake up, wake up, wake up. Mwambie wake up, wake up, wake up. Nimekuja kuelewa even God is so interested with your Facebook account. God is interested with your Instagram account. God is interested with your YouTube account. So God akiona namna ile account yako anasema no, no. Invite people who are well favored. Well favored. Well favored. Watu wenye kibali. Not everybody. Not everybody. Siku hizi hata pastor ambaye ana followers wengi ila anaongea ujinga, watu wanamfollow, wanachekelea. Now you understand. Wewe na hiyo kweli ulionayo ndani yako, kama ungekuwa na followers milioni 1, ungefanya nini na followers milioni 1? My God, come on. Now you need to understand why you need to grow, why you need to have influence. Do you understand what I'm saying?
Kuna mtu alikuwa anachukulia poa tu. Now the Bible says invite those people ambao ni vijana. Na hawa watu ambao ni vijana ambao ni well favored. Don't call all people. I don't need all the people. Call these youth people. I need them. I need them in the palace. I have an assignment for them. The system demand youth. Utaona kipindi cha campaign, watu ambao wanaingia mtaani ni vijana. Wababu wanatokea baadaye wameshika mic. It is the system. Nebuchadnezzar knew the system. Nebuchadnezzar anasema no, don't bring these old people. I need these people who are influential. People who are well favored. Well favored. Well favored. That's why learn how to speak. Learn how to dress. Learn how to attract others. Unajua kwa nini nikivaa vizuri ni shida gani? Wewe, kwani lazima Jumapili tu peke yake ndio unapendeza? Utamuinfluence nani wewe? Kupiga perfume mpaka upigiwe kengele. Mpaka mahubiri ya kuoga vizuri na kupiga perfume. Come on man. Nani atakaa karibu na wewe hata kupiga kidogo huwezi? Kupiga mswaki mpaka roho akushuhudie. Come on people of God. Wake up now. Wake up now. Wake up now. Be gentleman. Be gentleman. Be beautiful. Look beautiful. Look smart. Look good. Smell well. Come on, come on, come on, church. Come on, church. Sio tunakuwa kanisa come on shagala bagala. Mtu amekuja kanisani just umevaa ndala. Kwani uvae kanda mbili unakuja church, man? Be smart. Be smart. Tell your neighbor, be smart. Mwambie it is your season. Tell her, tell him it is your season. Mwambie ni majira yako. Mwambie ni majira yako. Mwambie this is wake up call. Mwambie this is wake up call. Wake up now. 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 Hallelujah. Hawa watu hawasimamagi mahali pa ovyo walio smart. Maandiko yanasema watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Elimu ya Wakaldayo manake they are supposed to change their identity. Hawa ni Waisraeli watoke kwenye asili yao waende kuwa watu wa Kaldayo, watu wa Babeli. Tunapozungumzia utawala wa Kaldayo tunazungumzia utawala wa Babeli. Mnaelewa ninachoongea? Hii ndio mifumo sasa hivi. Nakutaka ujue lugha kidogo. Ujue lugha kidogo. Ujue lugha ukiwa umesimama mbele ya rais. Namna ya kuongea. Msifie. Ukiangalia Daniel anaanza kuongea, mfalme uishi milele. Sio eti anaongea, no, no, no. Anaongea ili mfalme awe attracted. He knows how to speak before kings. Walokolanga sasa, nani amwambie mfalme aishi milele? Come on. Daniel anatufundisha. This is a system. Learn how to speak with them. Do you understand what I'm saying? Utakuja kuangalia baadaye. Daniel anasema, mfalme uishi milele. Uishi milele, si uishi milele Mungu. But this is a system. I need to find favor before the king. And I need to learn how to speak. Wafundishe hawa lugha ya Wakaldayo. Wafundishe namna ya kuongea. Wafundishe how to speak before the kings. So Daniel was smartest enough than all. Kwa Daniel hakwenda at the top kwa coincidence. Hakwenda kwa good luck. Hakwenda tu kwa sababu ni mmoja wa watu walioitwa pale. Alienda kwa sababu he was the best than all. Maandiko yanasema Daniel was the best, 10 times better than all. 10 times better hata kuliko Shadrach, Meshach na Abednego. Daniel alikuwa bora. Umeelewa mpaka pale? Now tuangalie mstari wa 5. Mstari wa 5. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme. Now that is the key. Mifumo inataka hawa watu wasitembee bila posho. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa wa kwetu.
Niletee watu wenye ushawishi, watu wenye followers wengi Facebook, Instagram, Twitter. Komaa, akaunti yako igrow. Watu kwenye serikali hii hawaitwi wasio na chochote. Narudia tena. Kwenye serikali hii hawaitwi watu wasio na chochote. Watu wanaoitwa ni watu wenye ushawishi. So now you can see those people ambao wana influence. Mtu ana kwenye akaunti yake ana watu 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Maandiko yanasema invite those people who are well favored. Now what invite them? What gives them a opportunity kwenda palace? It was favor. Sema favor. Sema favor. Now wanaingia ikulu kwa sababu they are well favored. You understand what I'm saying? Kwa sababu wako well. Make sure you grow. Sio tu grow spiritually. Make sure your influence grow. Hakikisha ushawishi wako unakuwa. Work hard. Show what you carry. Una kipawa, usikiweke uvunguni, unasubiri umalize kazi. Unasubiri umalize shule. Unasubiri umalize chuo. Begin to use it. Okay, for instance, Precious, it is my desire kwa Precious kile kipawa alichonacho kikue. So we have created an account for her. We have TikTok account, we have Facebook account, we are posting kila siku at least to post matukio mbalimbali ya kipawa chake. Now utagundua 5 years to come Precious atakuwa na influence kuliko watu wengi ambao mpo hapa. You know why? Kwa sababu you have gift, you have grace and you have covered it. So kuna watu watakuwa wanatafutwa. Wewe hicho kipawa unacho, lakini una watu watakaoweza kukutaja. Watu wanaweza kukutaja, wanakutaja kwa sababu wameona influence yako kwenye lile eneo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? One day nilikuwa na one of my brother, ni preacher. Wakati nimekaa naye akapigiwa simu na moja ya benki kubwa hapa Tanzania. Benki kubwa, nikisema kubwa ni kubwa. Kati ya benki unazozifahamu tatu kubwa juu, basi benki moja wapo. Sema amen. Wakawa wanamuita aende kwa ajili awe kama mmoja wageni na wanenaji. Na that brother of mine ni influential. Do you understand what I'm saying? Akaitwa. Wakati anaongea nao, nikamsikia, nimekaa naye pembeni hapa, tuko wawili. Anaanza kubargain pamoja nao. Aha, ninaitwa kwa ajili ya nini? Mnahitaji niwasaidie kitu gani? Tunahitaji tu uje kama moja ya mnenaji na nini. Okay. Ni wapi? Ni makao makuu ya benki. Kutakuwa na event ya kitaifa. Okay. Akasema okay, nakupigia simu na kurudia. Akampigia simu mmoja ya mshirika wake ambaye anafanya kazi kwenye hiyo benki. Akampigia simu akasema, nimepata invitation ya jinsi, nipe maelekezo kwenye hii event huwa kuna vitu gani vinakuwa. Akasema hiyo ni event kubwa sana. In fact, anayetakiwa kupigia simu ni mkurugenzi, sio huyo. Okay, sawa. Now you see. Akarudi akamwambia okay, nitakupa majibu. Umeelewa ninachoongea? Hapo manake kuna bargaining ya dau. I don't come as a pastor. I come as an influential person, influential figure ambaye nikija watu kadhaa watakuja nyuma yangu. Wakiona tu picha yangu papo nipo, maana yake kuna aina fulani ya watu watakuja. Watakuja kwa sababu wameona mimi nipo. Now, do you understand what I'm saying? Kwa hiyo anachoanza kuweka pale ni dau. Nyie mnanielewa ninachoongea? I don't come as a preacher. Siji kuhubiri. I come as an influencer. Wangapi wananielewa? Maandiko yanasemaje kwenye huo mstari wa 5? Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme. Akawaagizia nini? Posho ya chakula cha nini?
Wangapi wamenielewa mpaka hapo? So ukiona system ina demand watu wapewe posho, goli moja posho. No, that is Babylonian system. Ni system ambayo ina control watu wenye favor. Umenielewa ninachoongea? Ile posho kazi yake ni kucontrol their minds. It is not just investment. Ni kitu ambacho kinahakikisha hawa watu wako under control, so as they may not use their influence to destroy the government. Do you understand what I'm saying? And sometimes I teach these stuffs. They are very hard. But I want your eyes to be open. Now, that's why tumeangalia pale anasema nileteni vijana. Kwa nini hakudemand aina nyingine ya watu? Alidemand vijana kwa sababu this group of people, they can dare anything. They can do anything. Manake kukiwa na generation kama hii, watu wanacheza mpira, baada ya miaka 3 huyu mcheza mpira amestaafu. Manake kipindi chote cha career yake aliyokuwa na influence, hakuwa na nguvu ya kuweza kuchallenge chochote. Mmenielewa ninachoongea? Mmenielewa ninachoongea? Naongea vitu vigumu. I want your mind to be open as a Christian, ili uanze kujiposition kama Danieli. Danieli alikuwa na akili. Hata posho ilipokuja haikuwa sababu ya Daniel kudiverge from the vision of God. I will show you something. Nataka nikuoneshe kitu kimoja hapa. Ise, Roho Mtakatifu anisaidie. Amen. Maandiko yanasema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa. Maanake ni vitu ambavyo vina uwezo wa kumuangusha mtu, vina uwezo wa kumlewesha. Ya.